Mambo vipi mtazamaji wetu wa Bwigane TV, karibu tena tunapokwenda kuzungumza michezo, na leo stori kubwa niko na ALLY MAYAY hapa tuzungumze kuelekea mchezo wa kesho wa Ngao ya Jamii, na hiyo si nyingine ni dabi ya watoto wa Kariakoo, kwa maana Simba na Yanga wanakwenda kukutana kesho. Na si kukutana tu na kombe likiwepo uwanjani. Tuzungumze naye maoni yake, pengine namna gani anatazama mchezo huo, na tukikumbuka kumbukumbu za nyuma, Young Africans wana mwendelezo wa kuwafunga Simba Sports Club mara 5 mfululizo. Je, anaiona Simba inakwenda kupindua meza kesho au namna gani vipi? Heshima kwako.
Salama, karibu sana kwanza.
Asante sana. Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda, karibu sana.
Asante sana. Bwana, stori kubwa ya leo kuhusiana na mchezo wa kesho dabi. Watoto wa Kariakoo. Kwanza comment yako tuanzie hapo, unaionaje dabi ya kesho?
Dabi itaendelea kuwa dabi, bado itaendelea kuwa dabi, na unaona kabisa kwamba kadiri miaka inavyozidi kwenda, yani ushindani umekuwa na manufaa makubwa sana. Yani hata ukiangalia kwa mfano ilivyokuwa Simba Day, alafu ukiangalia Yanga Day, unaona kabisa kwamba yani huu ushindani umekuwa na manufaa makubwa sana kwa timu zote mbili. Idadi ya washabiki ambao wanajitokeza hadi foreigners hawaamini kwamba kweli hizi timu yani kuna wapenzi kiasi hichi. Ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha ushindani ambao katika timu hii huwa unakuwa automatically ni tofauti na Yanga au Simba inapokuwa anacheza na timu nyingine, na ndio sababu dabi huwa inaendelea kuwa unpredictable kutokana na ushindani ambao automatically umejengeka tangia miaka hiyo, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe unaona kabisa commitment level ambayo anayokuwa nayo kwenye mechi ya dabi kama hii huwa ni tofauti na commitment level anayokuwa nayo katika mechi nyingine automatically kutokana na vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa dabi hii hapa ya kesho, ndiyo kila timu huwaga inakuwa na strength na weakness zake. Ukiangalia kwenye advantage, Yanga wanaweza kuwa na advantage kwanza kutokana na mwendelezo, achilia mbali mwendelezo wa kupata matokeo chanya, lakini mwendelezo wa performance. Na hata unaona usajili, kwa mfano usajili wao wa wachezaji, wamesajili kama wachezaji kama watano hivi. Wakati usajili wa wachezaji katika kikosi cha Simba, umeona kwa msimu huu wamesajili kama wachezaji 9. Unaona kabisa kwamba Yanga atakuwa na mwendelezo, lakini Simba bado unaona Mwalimu Fadlu anajenga timu. Kwa hiyo ni miongoni mwa advantage ambayo Yanga anaweza kuwa nayo, lakini bado ushindani wa dabi ya Simba na Yanga bado utaendelea kuwa unpredictable kwa sababu ya commitment ya wachezaji. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni strategy sahihi ambayo mwalimu ataingia nayo, kwa sababu kwenye mechi hizi huwa ni kama vile fainali, ni kama fainali kwa sababu fainali huwa ni result oriented, sio performance oriented, kwamba ukienda pale utaperform au utafanya nini. Lakini kwenye mechi za dabi kocha yoyote ataingia na strategy, akufunge goli moja, alinde goli hilo mpaka dakika 90 zikamilike, kitu ambacho huwa kinapelekea strategy kuwa na thamani kubwa sana kulikoni ile performance ya timu.
Joto la dabi limebeba mambo mengi sana, ni mchezo ambao tunakwenda kushuhudia, pengine ukawa na mambo mengi pamoja na kuianisha viwango vya wachezaji hapo kesho. Ni namna gani unavyotazama Young Africans kasajili, Simba kasajili, pengine tuzungumzie hilo kwanza, unalionaje?
Of course kwenye usajili ndio, kwa usajili kwa kweli vilabu hivi vimejitahidi sana kwenye usajili. Vimejitahidi sana kusajili wachezaji ambao wanaangalia performance katika mechi za kimataifa na wala sio performance katika mechi za ligi kuu ya ABC Premier League. Ni moja kati ya kitu ambacho kinafanya ushindani uendelee kuwa na thamani kwa vilabu hivi, kwa sababu malengo yamekuwa ni kwenye mechi za kimataifa na wala sio malengo kwenye mechi za ndani. Kwa hiyo ukiangalia kwa usajili, hata ukiangalia mechi ambayo Simba walicheza ile ya siku ya na kutambulisha wachezaji wao, unaona kabisa mwalimu approach aliyoingia nayo, achilia mbali matokeo, approach aliyoingia nayo, niliona Simba wanacheza open play, yani mchezo wa wazi, total football, yani wachezaji wote wawe na movement ambazo zinauwiana. Yani kama wewe unakimbia kilomita 9 striker, basi maana yake waga wanaongoza kwa movement, waga ni midfielders ndio waga wanaongoza kwa movement, kwa maana off the ball movement, kwa maana ya kwenda mbele kurudi nyuma, kwenda mbele kurudi nyuma. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Simba walicheza katika mechi ile, niliona approach aliyoingia mwalimu alikuwa ni total football, kwa maana ya wote watekeleze majukumu, wanakaba kuanzia kwenye first line na wanarudi hadi katikati ya uwanja, kitu ambacho ndio kipindi cha pili ilibadilika. Lakini pia hata kwenye mechi ya Yanga ambayo wamecheza jana, hiyo wamecheza juzi pale uwanjani pale, nikaangalia approach ambayo alioingia nayo mwalimu dhidi ya Bandari, nikaona nao kama vile wanaingia na approach hiyo total football ili Kitu ambacho kama kina uwiano, naona kabisa hawa makocha wa timu zote mbili wanaangalia yani wana malengo, yani wana uhusiano kabisa wa hizo mechi kuzitumia kwa approach watakayoitumia katika dabi ya Simba na Yanga, kwa sababu timu zote mbili niliona kama style of play zilizocheza katika kipindi cha kwanza it was the same.
Ndio.
Alafu kipindi cha pili kama wakacheza defensive style of play, kitu ambacho kikapelekea wapinzani wakaanza kudominate kwenye safu ya kiungo, wakawa wanasogea sasa kuangalia namna gani atalinda, na hata kwenye mechi pia ya Yanga na yenyewe ilikuwa hivyo hivyo dhidi ya Bandari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba approach za walimu walizoingia nazo katika mechi zile zilikuwa zimejikita kwenye maandalizi ya mechi ya dabi. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kama trial, kwa sababu hakukuwa na nafasi nyingine zaidi ya kukutana tena katika dabi hiyo ya tarehe 16.
Wengi wametafsiri namna ambavyo makocha walipanga vikosi ni kama wanategeana kuelekea dabi. Kuna ukweli wowote? Labda kuna namna
Of course mbinu, katika mbinu ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina thamani kubwa sana. Unajua katika kocha, moja kati ya kitu ambacho huwa kinawatofautisha makocha ni kuwa na mbinu mbadala. Kwa sababu unaweza ukawa na mbinu A, mchezaji fulani unaweza ukamuona labda anacheza katika nafasi fulani, lakini kocha akampa nafasi hiyo ili kumchanganya mpinzani wake. Alafu siku ya mechi ukashangaa ameweka wachezaji katika nafasi nyingine kabisa, hao wachezaji ambao walikuwa wanawategemea. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho katika hizi mechi za ufunguzi zote za mechi ile ya Simba Day na mechi ya Yanga Day niliona kabisa kwamba kuna mbinu ambazo makocha wote walitumia, na mbinu mimi niliona hasa kipindi cha kwanza kwa timu zote zilicheza open play. Uliona kwa mfano Yanga upande wa kushoto mashambulizi ambayo walikuwa wanapeleka muda wote walikuwa wanapeleka mashambulizi, sio counter attack, yani kwa style of play ya passing, lakini walikuwa wanakwenda kwa haraka upande wa kushoto na wanarudi wote kwa pamoja wote, kitu ambacho kipindi cha pili hakikufanyika. Hata substitution walizofanya ikapelekea kama vile kucheza defensive style of play, kwa maana kucheza kwenye kujilinda. Hali kadhalika ukiangalia mechi ya Simba na Gor Mahia, unaona nao pia walikuwa wanacheza hivyo hivyo kipindi cha pili, tofauti na walivyocheza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tu wenyewe naamini ni mbinu ambazo walimu wote hawa wanazitumia ili kwa ajili ya kwenda kujenga kikosi kwa ajili ya dabi, kwa sababu dabi ina thamani kubwa sana. Nakumbuka dabi hii ndio inaanzisha msimu. Unapofungua msimu ukiwa na comfortable result, huwa unakuwa na possibility kubwa sana ya kufanya vizuri. Ndio kila kitu kina faida na hasara, lakini unapoanza vizuri huwa inakuwa ni rahisi sana kuwa na mwendelezo mzuri, kwa sababu ukianza vibaya, na specifically kwa dabi hizi za Simba na Yanga, tofauti na kama msimu uliopita. Msimu uliopita Yanga alicheza na Azam akatoa ubingwa, lakini kama ingeifunga ingekuwa labda Yanga na Simba pengine, yani huwa kwa jinsi ambavyo matokeo ya timu hizi huwa yanachukuliwa na wapenzi na washabiki, huwa inahitaji uongozi pia kuchukua hatua au kuwa nini, na msipokuwa makini mnaweza hata mkavuruga zile strategy ambazo mmezipanga kwa msimu mzima kutokana na matokeo ambayo mliyopata katika mechi kama hii.
Namna nilizungumza na kocha aliyewahi kuwa kocha wa magolikipa Young Africans ambaye kwa sasa yuko Bandari FC, kitu alichozungumza alisema anaiona Young Africans inakosa muunganiko. Sijui upande wako uliliona hili?
Of course ni kweli, sio tu Young Africans, ni kweli kwa maana ya ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanacheza yani kwa uwezo wa mchezaji binafsi, yani individual brilliance, kwa kila mtu na uwezo wake. Kumwangalia kama yule winga mguu wa kushoto aliyosajiliwa, yule anayekwenda kasi, yule Mtogo anayekwenda Chadi, anayekwenda kasi, unaona kabisa ndiyo mikimbio yake, kuna wakati anakimbia lakini mikimbio yake haiendani sambamba na wale wanaokimbia, kwa sababu kwenye movement huwa kuna movement ya mchezaji mmoja na movement ya group. Unapokwenda kushambulia, hata kama una spidi, huwa lazima uangalie. Ndio maana huwa kunakuwa na yani teamwork is everything. Hauwezi ukaenda peke yako, na specifically kama uko pembeni lazima uwe na msaada. Sasa huwa kuna zile diagonal move, yani kama wewe unakwenda kulia, mwingine anakwenda kushoto, kama unakwenda katikati, mwingine anakwenda kulia, mwingine anakwenda kushoto, ili upate assistance, lakini mwingine anakuwepo nyuma kwa ajili ya kupiga V, kwa maana wewe kama umeshafika kule mbele kumpa V, lakini sio mara moja, sio mara mbili. Ulikuwa unaona kama amekimbia peke yake, lakini akifika kule inabidi ya delay, kwa yule mkimbio wake unakuwa hauna faida, inabidi ya delay, anapiga tena back pass kurudisha tena mpira nyuma, kitu ambacho unaona kama ingekuwa wanaenda as a team, yani tayari kuna muunganiko, ingewezekana kuwa na mashambulizi ambayo ingekuwa na impact kwenye magoli ya timu pinzani. Lakini ni kitu ambacho sometimes pia huwa kina nani kinanufaisha yani kinanufaisha timu, kwa sababu kuna wakati pia hata kama timu yake hakuna, lakini uwezo wa mchezaji binafsi Unaweza ukatumika ukaweza kupata goli. Kama uliangalia mechi ya Manchester Derby unaona kabisa kwamba ndio United wanaendelea kuumia, lakini unaona kabisa magoli ambayo walikuwa wanafungwa, unaona kabisa kuna goli la kwanza na goli la pili. Goli la pili of course, na specifically goli la pili, hata useme na la tatu, ni magoli ambayo yalifungwa kutokana na uwezo wa mchezaji binafsi na wala sio ndio teamwork. Man City wanakwenda, lakini kuna extra determination ambayo ilikuwa inatumika pale mbele na kuweza kusababisha magoli kama hayo kuweza kupatikana. Yeah.
Upande wa kocha Fadlu Davids ambaye timu yake na yeye akiwepo amechangia kufungwa mara tatu kama sijakosea mfululizo na Young Africans.
Fadlu Davids amefungwa ndio mara tatu.
Yeah, mara tatu na Young Africans. Pengine unatazama na akiwa na kikosi kipi ambacho tena msimu huu umezungumza kwamba bado anaendelea kujenga timu.
Yeah, amesajili wachezaji 9.
Yes,
Of course hapo ndo huwa kunakuwa na thamani ya uzoefu. Uzoefu huo una thamani kubwa kwa Davids, tayari ana uzoefu. Uzoefu ni kitu ambacho kinaweza kumpelekea kuweza kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu katika mechi kama hizo huwa ni high level matches, huwa hakuna nafasi ya kujirekebisha. Katika mechi nyingine unaweza kusema kwamba ngoja kwanza, wacha niangalie kwanza first half itakuwaje, lakini half time nikienda second half nitakwenda kufanya marekebisho. Lakini katika mechi kama hizi, mechi high level, mechi kubwa kama hizo, huwa kuna wakati mwingine hautakiwi kusubiri half time. Ya lazima ufanye maamuzi sahihi kuanzia kipindi cha kwanza, kwa sababu nafasi ya kujirekebisha second half huwa inakuwa haina thamani kutokana na ushindani uliopo, lakini pia kutokana na vile competitors, yani mshindani wako jinsi ambaye naye pia kipindi cha pili ataingia na approach nyingine tofauti, as far as labda anaongoza goli labda moja au mawili. Kwa hiyo wewe kwenda kujirekebisha huwa inakuwa ni vigumu sana, tofauti na mechi nyingine za kawaida ambazo second half unaweza ukabadilisha matokeo na unaweza ukapata kile ambacho ulikuwa umekosa kipindi cha kwanza.
Nafasi ya Shabalala kwa Simba ambapo tunamwona kuna Kamara lakini pia pana Mligo. Tunaona wanakwenda kuziba pengo hasa kuelekea kwenye dabi hii.
Of course watu kama Shabalala unazungumzia kwenye fullback ya kushoto.
Yes.
Mtu kama Shabalala ndio alikuwa na mchango mkubwa sana kwa maana ya utulivu, lakini pia kuna wakati pia yeye kwanza ni attacking minded, yani mtu ambaye anaweza kwa mifumo ya 352 ni mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kucheza kama wing back, kwenda na kurudi ndio, lakini sasa inategemea na style of play. Kwa mifumo mingine, kwa mfano kama 442, kama una winga ambaye kazi yake ni kushambulia, unaweza ukaweka fullback ambaye kazi yake ni kukaba tu. Sasa huwa inategemea na style of play, kama unacheza 442 au kama unacheza 352 au kama unacheza 4231, inategemea sasa na style ya kocha. Kocha anaingia na approach gani? Kwa hiyo kocha huwa anapanga style of play kutokana na aina ya wachezaji alionao. Kama una mchezaji ambaye anaweza kwenda mbele na kurudi nyuma, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anakwenda mbele, anarudi nyuma, hiyo hata ukiingia na 4, I mean sio 442, ukiingia na 3, hata 4, hata 5-3, uweke wachezaji tuseme walinzi watatu, tuseme 3-5-2, yani walinzi watatu, viungo watano, alafu washambuliaji wawili. Hiyo wala haina shida kama una winga ambaye anaweza kukaba. Kwa hiyo sasa inategemea na vile ambavyo kocha atakuwa amewaainisha wale wachezaji uwezo wao na kuweza kuangalia style of play. Kwa hiyo kusema kwamba sijui kuna pungufu, ndio kwa upungufu kwenye utulivu na ile accuracy rate, usahihi wa pasi, kunaweza kukawa na mapungufu, lakini sasa inategemea na namna ambavyo mwalimu atawatumia hawa wengine ambao wamesajiliwa.
Natamani kujua pengine kitu gani anacho cha ziada ambacho kocha alikuwa anakikosa kwa Shabalala Mligo.
Kwa Shabalala utulivu, accuracy rate, hata usahihi wa pasi zake, usahihi wa pasi kwa maana ya kuanzisha mashambulizi, kwa sababu siku zote mashambulizi huwa yanaanzia kutoka nyuma. Sasa nategemea pia na falsafa ya kocha. Kuna makocha wengine the best way to defend is to possess. Sasa kwenye ball possession, Shabalala hapana shaka ni mtu ambaye yani mna uhakika kwenye umiliki wa mpira, accuracy rate yake kwa maana ya umiliki wake wa mpira, kutoa pasi na kufungua, ni mtu ambaye anakuwa na mchango mkubwa sana. Lakini sasa kuna makocha mwingine labda the best way to defend is to defend. Sasa hapo anahitaji beki mlinzi ambaye kazi yake ni kulinda. Sasa inategemea na falsafa, lakini kwenye umiliki wa mpira, na ndio ambayo siku zote Simba ndio huwa falsafa yao kwa miaka yote, Shabalala amekuwa na mchango mkubwa sana katika kukamilisha hiyo falsafa ambayo Simba wamekuwa wakiitumia kwa miaka yote.
Ndio. Tumeona Bajaber Alikuwa anasemekana na majeraha ya muda mrefu, na baada ya mchezo tu ambao umeisha ule, bado tumeona na kocha leo amesema anaenda kukosekana kwenye mchezo wa kesho kulingana na pata mshtuko. Pengine unaelewa vipi kuhusiana na mchezaji huyo?
Ni kweli hiyo taarifa mbona ilishatolewa kwamba ni kweli Bajaber alikuwa na injury na kocha alisema kwamba inawezekana asitumike katika mchezo huo wa kesho kutokana na injury aliyoipata, lakini bahati nzuri ndio hiyo kuwa na wachezaji ambao wanalingana kwa uwezo, ndio haiwezi kuwa 100%, lakini kuwa na wachezaji ambao wanalingana kwa uwezo ni moja kati ya kitu ambacho huwa kinakuwa na faida. Ndio sababu kusajili wachezaji wengi ambao wanakuwa na uwezo ambao unafanana, kitu ambacho huwa hakipelekei kuwa na gap lile ambalo wewe ulikuwa unalitarajia.
Upande wa kiungo kwa Simba na tunaona aliondoka Fabrice Luamba Ngoma na huku ameingia Simfukwe, Morris Abraham na yes, na akiwa na Kagoma pale.
Morris Abraham ndio. Yeah, na Kagoma.
Pengine hilo eneo naona nakwenda kufitia na namna ambavyo umeona wamecheza pia kwenye mchezo wa dabi.
Of course kwa Kagoma style of play kwanza, yeye kwenye defensive ndio zile fouls kwenye defensive style of play huwa ni mtu ambaye anakuwa na mchango mkubwa sana. Lakini naturally kwa Simba hivi unajua kwa Simba ukiwaangalia watu wanaangalia ndio viungo wale ambao wanaoainishwa. Lakini kwa Simba style of play huwa siku zote kwenye safu ya kiungo pale huwa kuna kuwa na movement nyingi kutokana na aina ya mpira ambao Simba huwa wanacheza. Aina ya mpira ambao Simba wanacheza. Na hata Fadlu pia ni moja kati ya, inaonekana ni moja kati ya waumini wa possession style of play. Yani kumiliki mpira ni moja kati ya nani. Kwa hiyo kwa Simba kutokana ndio viungo, lakini bado hata mabeki hata wale ambao wanapewa wanakuwa washambuliaji, ni style of play ambayo huwa wanaitumia ni ya kumiliki mpira, kitu ambacho huwa kinakuwa kinawapa nafasi kubwa sana ya kuweza kutoa mpira nyuma, kupita katikati, kufika mbele pale kwenye finishing ndio huwa kunakuwa na changamoto. Lakini kutoa mpira nyuma, kumiliki mpira, hapa movement huwa wanakuwa nazo kutokana na falsafa yao ambayo huwa wamekuwa wakiitumia Simba kwa miaka yote. Yeah. Kwa hiyo kwenye safu ya kiungo ndio sidhani kama kunaweza kuwa kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu ni falsafa ambayo wamekuwa wakiitumia miaka yote, na hata kwenye training program zao inaonekana kwenye training program, training za possession ya ball feeling ni moja kati ya vipaumbele ambavyo huwa vinakuwepo, vinatumika sana, kitu ambacho kinawafanya wote wachezaji wawe comfortable kwenye kuchezea mpira, sio tu viungo.
Sawa sawa. Tumaliza na hii ALLY Mayay kuhusiana na position ya Yakubu Suleiman na Pinpin Camara. Maneno yamekuwa mengi sana kwamba kiwango cha Tanzania One huenda kinakwenda kushuka kulingana na timu alipoenda, lakini pia mpinzani wake ambaye anaenda kukutana naye. Hii itatokana na kukosa game time.
Sasa ndiyo inazungumzwa hivyo kwamba kiwango kutokucheza huwa kuna hakulinganishwi na kucheza, lakini sasa inategemea na kwa sababu ratiba ya mechi za msimu huu inaonekana ratiba itakuwa tight na nafasi ambazo huwa hazibadilishwi sana ni pamoja na nafasi ya goalkeeping. Yaani goalkeeper huwa first one, huwa ni first one mara nyingi kutokana na yani ndio falsafa eneo hilo ambalo huwa halibadilishwi. Lakini maeneo mengine mtu unaweza kuwa una rotation maeneo mengine kwenye safu ya ulinzi, kwenye beki, lakini sio central beki, kwenye beki labda kulia, kushoto, kwenye safu ya kiungo, kwenye mshambuliaji. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping ni kitu ambacho kwa kweli hakikwepeki. Sasa hiyo ina faida na hasara. Faida yake ni kwamba ushindani utakuwa ni mkubwa, kwa maana goalkeeper number 1 chochote kitakapotokea, goalkeeper number 2 akiingia anakwenda kuperform. Kwa hiyo kila kitu huwa kina faida na hasara zake, na hasa ukizingatia kwamba kama nilivyozungumza kwamba ratiba ya ligi ya msimu huu itakuwa ratiba iko very tight kutokana na vile ambavyo tumechelewa kuanza kutokana na mashindano ya CHAN, lakini ushindani huo ni kitu ambacho hakikwepeki, kwa maana ya hata ushindani wa ndani unaweza ukawa na manufaa ukaongeza performance ya goalkeeper, akawa goalkeeper number 1 sawa sawa na goalkeeper number 2, kitu ambacho kinampa confidence kocha wakati wote kwamba kitokea chochote goalkeeper number 2 unaenda kadai, kwa sababu una uwezo ambao unafanana.
Kwamba ukiwa unamaanisha ubora wa kikosi humbeba golikipa.
Ya ubora wa kikosi, of course goalkeeper ni sehemu ya kwanza ambayo huwa kwanza inatakiwa kudetermine ubora wa kikosi kuanzia golini, alafu ndio tunaanzia pale kwenda kwenye defense, kwenda kwenye safu ya kiungo, then kwenye ushambuliaji.
Kwa hiyo kwa Yakubu Suleimani na upambanaji wake ndio.
Upambanaji wake ndio utakaoendelea kumthaminisha na kuendelea kuwa na hadhi na heshima ile ambayo amekuwa nayo kwa ushindani atakaotoa.
Okay, sawa. Nikushukuru sana.
Asante.
Asante. Huyo ni ALLY Mayay Tembele.
Tuko tukizungumza yale ya kimichezo kuelekea mchezo wa kesho dabi, ambapo wanakwenda kukutana Young Africans na Simba Sports Club, lakini kumbuke kombe litakuwepo uwanjani Ngao ya Jamii. Mimi ni Cosma Constantino na hii ni Bwigane TV. Karibu.